Safi kabisa. Leo ndio leo, asemaye kesho ni mwongo. Bwana William Samoei Arap Ruto ameweza kulazimika kukatisha hotuba yake, speech yake ya kampeni za mwaka 2027 upande wa Meru County, siku ya pili kwenye siku tatu ambazo aliweza kusema kwamba ameanza ziara ya kikazi upande wa Meru County baada ya wananchi wa Kiutine kwa mara ya pili kuweza kumpigia kelele kutokana na jinsi ambavyo anawadanganya. Mwaka huu, mwaka 2024, nimekuwa nikisema hapa kwenye hichi kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, ndio mwaka utakuja kudetermine iwapo Bwana Ruto ataweza kurudi mamlakani 2027 ama atakuwa one term president. Kulingana jinsi ambavyo mambo yalivyo, Mungu ameanza kujibu maombi ya Wakenya kutoka kwa yale mateso ambayo Bwana William Samoei Arap Ruto anawapitishia Wakenya, kuwanyanyasa, kuongoza kwa kifua. Ndio huyu ameanza kukataliwa Mlima Kenya. Hapa ni Kiutine, Meru County. Kwa siku ya pili ameweza kupigiwa kelele. Siku ya kwanza ilikuwa ni Thursday, leo ni Friday, amepigiwa kelele vile vile. Sasa hivi ameanza kusema kwamba hii kelele ambayo ameweza kupigiwa upande wa Kiutine, Meru County, ilikuwa stage managed na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Anasema kwamba hawa watu wa Kiutine ni watu wa Azimio na yale makelele ni ya wangwana wa Azimio. Ilibidi William Samoei Ruto kuweza kuwa lecture. Sikiliza.
Hebu tuelewane. Mimi nataka tuelewane. Watu wa Kiutine, nyinyi mnanisikia? Siasa hii ya makelele mimi sitaki. Tunaelewana? Hii siasa makelele ni siasa mbaya. Nyinyi vijana nataka niwaambie, mimi nataka niwapangie kazi ya ajira. Mambo ya kuja kupiga makelele kwa mkutano mimi sitaki. Msikie vizuri. Sijui kama tunaelewana. Sisi tumekuja hapa kupanga mambo ya maendeleo ya Meru. Mambo ya barabara ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya kilimo ni ya muhimu, ni kweli ama si kweli? Mambo ya stima ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Kusomesha watoto wetu ni muhimu, ni kweli ama si kweli? Tabia kama hii mimi sitaki tena. Kwa mkutano ya rais mimi sitaki watu wa kupiga makelele. Ninyi mnasikia? Hii ni kukosa heshima. Mimi nataka kila kiongozi apatiwe heshima. Na mimi nataka niwaambie hivi. Sikizeni vizuri. Watu wa Meru tunaelewana? Kuna siku nyinyi wananchi mtakuja kuamua. Mtu akifanya kazi si mtamuendelea aendelee na kazi. Mtu akikosa kufanya kazi si mtamfukuza aende nyumbani. Iko nafasi ya uchaguzi saa hii. Vijana tafadhali, mimi nataka niwaeleze tabia hii ya makelele ni mambo ya Azimio na ni maneno ya ODM. Sisi hatutaki mambo ya ODM katika mkutano ya UDA na mkutano ya Kenya Kwanza. Ninyi mnanielewa? Kwa hivyo tabia kama hii ya kupigana makelele iwe ya mwisho leo. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, tunawaheshimu na tunawapangia kazi yenu. Tumepanga kazi ya housing, tumefanya kazi ile ingine, na tunataka vijana wetu watumike katika kazi ya kufanya maendeleo na kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana watu wa Kiutine? Mnasema tabia kama hii endelee ama tukomeshe? Mmesema hatutaki makelele kwa mkutano? Wale wanasema hatutaki makelele kwa mkutano, nione kwa mkono. Ndio. We do not want this kind of nonsense. Tunaelewana? We want a united country. Sisi ni watu wa mpango, sisi ni watu wa heshima, sisi ni watu wa kazi, sisi hapana watu wa maandamano na makelele na fujo. Mambo ya fujo, kuna wenye wanajulikana kwa mambo ya fujo. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mambo ya kupangiana kwa mkutano kama hii ikome.
Wangwana hawa wa Kiutine upande wa Meru County waliweza kumpigia Bwana William Samoei Arap Ruto kelele baada ya Bwana Ruto kuendelea kusema kwamba ataweza kuendelea kuwatoza Wakenya deductions za housing levy ili aweze kujengea nyumba za affordable houses, licha kwamba, mtazamaji wangu, mahakama mnamo siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi wa Januari mwaka 2024 Iliweza kupiga breki mchakato wowote wa serikali kuendeleza ule utozwaji wa matozo ya ujengaji wa nyumba za bei nafuu ambazo zinafahamika kama Affordable Houses Project.
Wanapinga export of labor, wanapinga mambo ya digital jobs. Mimi nikauliza, sasa nyinyi mnapinga hii kazi yote, hawa vijana mnataka kuwapangia nini? Ati tumewapangia maandamano. Mtu unaweza kufanya maandamano kama ni kazi? Maandamano inalipwa. Mnataka tuendelee na maandamano ama tupange ajira ya hawa vijana? Si tupange kazi ya hawa vijana? So kazi iendelee. Tupange hii kazi. Housing mnasema iendelee isiendelee? Wala wanasema housing iendelee, nione kwa mkono. Si nyinyi ndio kusema Kenya hii? Ama ni aje? Kuna public participation kuliko hii yenu? Si amri yenu ndio amri ya Mungu? Kwa hivyo mimi niko na amri ya kutosha, nitasongesha mbele. Ama mnasemaje jameni?
Ndio nakuambia kwamba mtazamaji wangu, mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kudetermine iwapo Bwana William Samoei Arap Ruto ataweza kurudi mamlakani. Bwana Ruto ni mtu ambaye anaongoza taifa hili la Kenya kwa kuweza kutumia kiburi pamoja na kifua. Hataki kusikiliza hili, hataki kusikiliza lile ambalo Wakenya wanataka. Lakini je, ni kitu gani ambacho tena zaidi kinawasukuma wananchi mpaka kuweza kumpigia Bwana William Samoei Arap Ruto kelele kwenye rallies zake, haswa Mount Kenya, mahala ambapo katika uchaguzi uliopita ingekuwa ni Meru County anaenda, watu zaidi ya 5,000 wanakuja. Kiambu zaidi ya watu 7,000 wanajitokeza kuweza kumsikiliza Bwana Ruto. Sogea karibu ni kueleze mengi tena zaidi. Kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription, like video mtazamaji wangu, alafu bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group 1, 2, 3 peke yake ili waweze kupata ujumbe huu. Sababu ambazo zimeweza kuwafanya wakaaji hao wa Meru County kuweza kumpigia Bwana William Samoei Arap Ruto kelele kwa mara ya pili, it's because Bwana Ruto ameweza kukua monotonous. Ameweza kukua monotonous. Yaani amekuwa ni mtu ambaye kazi yake ni kuonekana Mlima Kenya, kuweza kuwadanganya hili na lile. By the way, ni siku gani ambayo Bwana Ruto ataketi chini State House aamue kuwafanyia Wakenya kazi? Ni siku gani atakaa State House chini aamue kufanya kazi? Kwa sababu kuanzia Monday mpaka leo Friday yuko tu kwa magari, kwa magari, anapita hapa, anapita kule. Kama hayuko hapa nchini, ameenda kurandaranda nchi za rubaa za kimataifa. Ataketi lini chini aweze kuwafanyia Wakenya kazi? Bwana Ruto angekuwa na apply mfano kama wa Mwai Kibaki. Mwai Kibaki angejifungia State House mwezi mzima mpaka Wakenya wanaanza kuuliza, rais wetu yuko sawa ama ni mgonjwa? Rais wetu yuko hapa nchini Kenya ama yuko wapi? Mpaka kile kipindi ambapo ulikuwa unapata kwamba Mwai Kibaki akitoka hapa nchini kuenda rubaa za kimataifa, maybe kwenda ziara ambazo ameweza kualikwa, Wakenya walikuwa wanafurahi kwa sababu anaenda kuleta maendeleo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatembea even twice a year, twice a year. Huyu kwa mwaka moja anatembea 45 trips, 45 trips. Unanielewa mtazamaji wangu? So Bwana Ruto angeapply ule mfano wa Mwai Kibaki wa kuweza kukaa chini anafanya kazi, Wakenya wangetamani kumuona. Lakini kutokana kwamba sasa kazi yake mara ndio yule Kisii, ndio yule Kisumu, ndio yule Uasin Gishu, ndio yule Nakuru, ameweza kukua monotonous. Wakenya wameanza kuchoka na yeye, hawataki kumuona. Iwapo Bwana Ruto angefuata zile 47 laws of power ambazo I think ni law 16 ambayo inasema kwamba apply absence to gain your value, Bwana Ruto sasa hivi angekuwa anapendwa. So sababu ya kwanza, amekuwa monotonous, Wakenya hawana haja na yeye. Sababu ya pili, mtazamaji wangu, it's because Bwana William Samoei Arap Ruto anawadanganya wananchi. Fake promises. A heap of fake promises. A mountain of fake promises. Like today, Bwana Ruto alikuwa upande wa Meru County. Meru County, mtazamaji wangu, mahala ambapo ameweza kupigiwa kelele, Akiwa anawadanganya wananchi, akiwaambia kwamba atafanya hili, atafanya lile, kitu ambacho Wakenya wameweza kupiga hesabu, wameona hapana, haya mambo yakiendelea hivi, yakiendelea hivi hatutawezana. Just imagine kwa zile ahadi ambazo aliweza kuwapea wananchi kipindi cha kampeni, na sasa hivi bado anazidi kuongezea ahadi zingine. Hebu msikilize kidogo tu.
Nimekubali ya kwamba hapa Kiutine bado tuko na walimu ambao hawatoshi, na ndio sababu mwaka uliopita tuliajiri walimu 56,000, lakini bado tuko na pengo katika shule zetu. Ndio nimekubaliana na hao wabunge tena mwaka huu tunaajiri walimu wengine 20,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba mtoto kila Mkenya anapata kusoma, kwa sababu masomo ndio usawa. Mtoto wa lakini wanakuwa sawa kwa sababu ya masomo. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Tuendelee tusiendelee? Kazi. Tupange mambo yenu ya barabara, tupange ajira ya hawa vijana, tupange mambo yenu ya matibabu, watoto tuwasomeshe. Kama hivi kuna wachache ati wameenda kuambia watoto wa JSS ati warudi nyumbani, ati serikali ya kusomesha watoto wa JSS. Mimi nataka niwaambie mchana mapema nikiwa hapa Kiutine Meru, serikali ya Kenya tumetoa 7.4 billion pesa ya serikali kusomesha watoto wetu wa JSS.
So umesikia Mr. President akiwadanganya watu wa Meru, watu wengi wa Kiutine, anawaambia sijui serikali imelipa pesa wanafunzi waweze kukaa shuleni. Kwani wanafunzi wataenda kukula kokoto? Wanafunzi wataenda kukula mchanga? Wanafunzi wataenda kukula mchanga? Wataenda kukula kokoto? Nani atalipa wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi shuleni? So Bwana Ruto aache kuwadanganya Wakenya peupe eti kwamba ameweza kuwalipia wazazi pesa sijui nini nini. Haya yote ni ya uongo. Sasa hivi anawaambia eti last year waliweza kuajiri 56,000 teachers, kitu ambacho ni uongo. Nimekuwa nikikueleza kwamba waliajiri 10,000 permanent jobs, alafu 46 wakaweza kuwapea internship ya 1 year. Au sasa ndiye anahesabu eti aliweza kuajiri 56, eti huu mwaka unataka kuajiri 20,000 more. Ukora. Mambo kama haya ndiyo yanachangia wananchi kuweza kumpigia Bwana William Samoei Arap Ruto kelele. Na nielewa mpaka hapa hivyo mtazamaji wangu. Sababu ya tatu na ya mwisho ambayo iliweza kufanya akapigiwa kelele is the state of economy, high cost of living, high taxation. Mambo kama hayo mtazamaji wangu. Wakenya hawana kazi, Wakenya wako na kazi mtazamaji wangu, wenye wako na kazi taxes zinawaumiza. Sasa hivi hakuna employment, taxation ziko juu. Sasa unataka tuende wapi? So Wakenya wote wenye waliweza kupiga kelele hapa, wenye alikuwa nasomea, they were showing out their disappointments with this regime of Kenya Kwisha. Wazo lako ni lipi baada ya Wakenya kuendeleza msururu wao wa kumpigia Bwana William Samoei Arap Ruto kelele? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Ukipiga subscription ukaturn on notification bell, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupokea updates zetu kuntu kabisa pindi tu tunapoziachia hewani.